Yule wastaghna, akafanyaje? Akajivuna, akajiona ye jeuri, akahisi akuumbwa, kajiumba mwenyewe, akahisi mali anazopata ni za kwake, kwa sababu desturi ya binadamu, innal insana la yatgha, binadamu ni jeuri, araahu staghna, akishajiona ana vijisenti. Kwa nini? Ayahsabu anna malahu, anadhani mali yake itamweka milele katika dunia. Mungu anasema kala, sivyo hivyo, la yumbadhanna, atatoswa, atatoswa fil hutama, katika moto wa hutama. Wama adraka mal hutama, Muhammad, hutama ni nini? Narullahi almuqada, huo ni moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa. Allati tataliu ala afida, maumivu yake yanapanda mpaka katika nyoyo. Innaha alaihim musada, moto huo juu yao watakuwa wenye kufungiwa. Fi amadi mumaddada, katika miguzo ya chuma mirefu mirefu. Na ndiyo maana siku ya Kiyama itakapofika, yatakuja makundi manne mbele ya Allah, makundi ya watu ambao watakaotoa udhuru. Kundi la kwanza litakuwa kundi la matajiri waliokataa dini ya Mungu wakahisi mali zao ndizo zinazowafanya waishi katika maisha. Watamwambia Rabbi, utajiri umetushughulisha, tunatizama makampuni, tunatazama magari, tunatazama mashamba, dini yako tuliiacha pembeni. Mungu atawaambia sio hoja. Atawaletea Suleiman alayhi salam, alikuwa kiboko katika utajiri katika dunia. Mungu alimpa mali, akampa majini wanaolima na kupeleka dhahabu, kuonyesha kwamba yeye ni kidume katika dunia cha utajiri. Uwani kwake Mungu akamwekea kilima cha dhahabu. Ataulizwa matajiri, mlikuwa na pesa kushinda mja wangu Suleiman? Mbona alifanya kazi yangu, aliswali na kutoa? Mungu atawaagiza malaika, kamateni matajiri jeuri, toseni katika shimo la moto wa Jahannam. Na nikisema tajiri usimweke Manji Bakhresa, sijui Manji tajiri, hata wewe mwenye uwezo wa kumpa shilingi 500 asiyekuwa nayo. Wewe mwenye uwezo wa kununua shina la muogo la shilingi 1000 ukampa maskini, na wewe tajiri. Ndio maana katika moto Hawiya kuna malaika special kaka anasema fawailun lilladhina la yaatuna zakata min haqqillah. Kwa Kiswahili cha kwenu cha Kisela, maana yake yule malaika anasema nitazaa naye yule ambaye asiyetoa sadaka katika dini ya Mungu, ndo nitazaa naye. Malaika watawakamata wale matajiri jeuri wakati wanawatumbukiza katika shimo la moto wa Jahannam, wanamwambia Mungu, we, si unajua duniani nina V8 7, si unajua nina magari, nina viwanja, nina mashamba, chukua vyote vitie motoni. Waman fil ardi jami'an thumma yunjihi, vyote vitie motoni, mimi nende zangu peponi. Mungu anamwambia kalla, koma, innaha ladha, moto huo ni mkali, na zaata lishawa, unababua ngozi, sifa yake kubwa tabiu, unakuita kwa jina Bwana Khalfani Bi Fatuma, uliambiwa ufanye kazi ya Mungu kwa kutoa sadaka ukakataa. Wajamaa fa awa, ukakusanya pesa zako ukawa una hesabu, tumbukia katika shimo la moto wa Jahannam, kahesabu mali zako motoni. Mungu atulinde na kundi hili, tuseme amin. Kundi la pili, maskini, tutakuja hoe hae. Mungu, maskini umetushika. Mungu atasema sio hoja, atamleta Isa ama Yesu alayhi salam. Hana baba, Wayahudi walitaka kumua, akakimbilia porini. Mtaulizwa, mlikuwa maskini kushinda mja wangu Yesu? Mbona aliweza kufanya kazi yangu? Malaika kamata maskini jeuri, tosa katika shimo la moto wa Jahannam. Kundi la watatu, mahudumu, wale watu wafanya kazi wa maofisini, maserikalini, wanafanya kazi ya kuandika. Unakwenda wakikuona umevaa kanzu na kofia, wanakuona mpumbavu mkubwa, huna kazi, hawana haja hata kukuhudumia, wanataka uende na suti, wanajiona huyu mtu yuko vizuri, anakuhudumia. Mtu akishapata kazi ofisini analinga, anajihisi ndo dunia ishakuwa ya kwake. Atakwenda pale nao atamwambia Rabbi, uhudumu umetushika. Mungu atawaletea Yusufu alayhi salam, Aliyekuwa anafanya kazi ya hudumu katika hazina ya mfalme Farao. Mtaulizwa, mlikuwa na kazi kubwa kushinda mja wangu Yusuf, mbona aliweza kufanya ibada? Malaika kamata hawa, tosa motoni. Wahudumu wanakamatwa, wanatoswa motoni, karatasi na peni zinakuja nyuma, waandike vizuri nyaraka zao motoni.
Kundi la mwisho wagonjwa, na sisi tutajikongoja. Wengine wako hapa hapa Albayana, wamekuja kwa ajili ya dua, wanaumwa, lakini hawataki kuswali, hawataki kufanya ibada. Wao shida yao Mungu hawampi, lakini wanamlazimisha Mungu awaponyeshe.
Yaani kile anachotaka Mungu, yani anayeponyesha Mungu, alafu Mungu anamwambia nataka moja mbili tatu ili nikuponyeshe, wanamwambia Mungu iko hatufanyi na kutuponyesha utatuponyesha. Yaani mnamwekea ngumu mpaka Mungu nyi noma.
Watamwambia Mola, maradhi yametushika, ugonjwa, hatukuweza kufanya ibada kwa sababu ya maradhi. Mungu atawaletea
Ayubu alayhi salam. Aliumwa, historia zinasema mpaka mwili wake mzima ukawa unatoka funza. Kuna siku malaika anakuja anamtolea salamu, bwana yule anakaa kimya, mwisho kama mara tatu ndo anaitikia, anamwambia wakati unatoa salamu kulikuwa na funza, anamalizia mfupa wa mwisho kunyonya, ningeitikia salamu yako, maana yake yule funza ningemkosesha chakula chake, huenda ningepata dhambi, na ndio maana nikaamua bora amalize alafu ndio niitikie salamu yako. Mungu anasema kwamba Ayubu maradhi aliyopata, wake zake wakamkimbia, akabakia mke wake mmoja, watoto wake 14 wakafa. Birahma, watu wa mji wakamkusanyikia, wakamwambia muondoe mume wako, na kama utaki tutapeleka mbwa wetu wamtafune, kwa sababu ugonjwa anaumwa atatuambukizia watoto wetu. Mpaka Mungu anampa njia, anapona. Mtaulizwa, mlikuwa mnaumwa kushindwa mja wangu Ayubu, mbona hakuacha kufanya kazi ya Mungu wala kuswali? Malaika akamata wagonjwa jeuri tosa katika shimo la moto wa Jahannam. Mungu atulinde na makundi manne haya, tuseme amin. Amin. Semeni amin.
Kwa hiyo ama man bakhila, yule atakayekuwa mbakhili, wastaghna, akajivuna,
wakadhaba bil husna, ule ukweli wote akaupinga. Anaambiwa afanye hivi kwa ajili ya Mungu, hataki. Mungu anatoa ahadi, anasema fasanuyasiruhu lilusra, mambo yake yote tutamwekea kuwa mazito, ili ufanikiwe mambo matatu na ili ufeli mambo matatu. Taka kufanikiwa, fa amma man a'ta wattaka wasaddaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra, wewe utafanikiwa. Ukitaka kufeli, wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bil husna fasanuyasiruhu lilusra. Chagua mwenyewe. Alipigwa na mtihani siku moja akiwa na mtoto wa Mtume Fatma binti Rasulillah. Siku mbili ndani ya nyumba yao Mungu kafunga chakula, hakuna, anawapa mtihani, wamefunga.
Siku ya tatu jioni wakiwa wamefunga, Mungu anawapa komamanga dogo sana. Adhana inapigwa,
wanataka kukata komamanga ili wafuturu, wanasikia mlango unagongwa. Fatma anamwambia usikate komamanga mpaka mgeni apite. Mgeni anaingia ndani, anawatolea salamu, anasema nina siku ya tano humu tumboni hakijaingia chochote, na Mungu hakuna sehemu aliyonielekeza. Kaniambia riziki yangu nitapata ndani ya nyumba hii. Kwanza kuna wajukuu wa Mtume na kuna mtoto wa Mtume Fatma binti Rasulillah. Kama mna chochote naomba mnipe. Wewe ungetoa? Unatoa? Thubutu. Utoi. Si wenyewe hapa tuelewi elewi hapa. Kama utajibu hivyo hivyo hatuelewi elewi. Eh?
Fatma anamwambia Ali, mpe. Ali anachukua komamanga anampa, anakunywa anakunywa maji, mgeni anaondoka.
Wanaamka siku nyingine wamefunga. Fatma anamwambia Ali, anamwambia Fatma, nenda kwa baba yako Mtume Muhammad kamueleze.
Fatma anaenda kwa Mtume, Mtume anawapa dinari 60, anawaambia mwambie mumeo aende sokoni haraka.
Fatma anachukua dinari 60 anampa mumewe. Ali anachukua kikapu anakwenda sokoni. Wakati anataka kununua vitu, anasikia mtu ananadi katika mnyama, anasema, Waislamu, nimetumwa na Mtume nipeleke ujumbe katika mji wa Yemen, lakini nimepungukiwa na dinari 60. Nani katika soko hili atampa Mungu dinari 60? Unaweza utajifanya unachakua chakua, labda atatokea mtu huko. Ali anaingia mfukoni, atoa dinari 60 anampa yule bwana. Anarudi nyumbani kachoka. Fatuma anamwambia mizigo iko wapi?
Anamuelezea, anamwambia insha Allah
Mungu atatupa ziada ya hiko. Unaweza siku tatu hamna kitu nyumbani, umwambia mumeo aende, mkeo au mumeo aende, umeenda kwa baba yako umepewa hela, unampa mumeo aende sokoni, anajipitisha albayana kwenye dua, anasikia kuna sadaka kwa ajili ya dua, mumeo anaingia mfukoni 2000 anatoa, anarudi nyumbani hamna chochote, mlangoni unakaa, mzigo uko wapi? Anakwambia nimetoa albayana. Utamueleza na si albayana, na leo ukalale huko huko. Lakini sio nyinyi, nyie sio nyinyi, wale wa nyumbani waliobaki.
Kwa Mtume. Ali anaondoka anaenda kwa Mtume, njiani anaitwa
Ali, naomba unisubiri, nina shida, nahitaji msaada wako. Ali anamwambia Mungu, huyo mtu anahitaji msaada, nitampa nini? Rabbi, unajua hali niliyokuwa nayo. Anatazama nyuma, anamkuta mtu yupo katika ngamia wa thamani, ngamia ambaye anamkokota. Anamwambia Ali, nimechoka kupanda huyu mnyama, huyu mnyama thamani yake ni dinari 600, nakupa wewe sadaka yangu, thamani yake dinari 600, kamuuze, pesa nyingine fanyia kazi ya Mungu, nyingine tumia kwa matumizi yako. Ali anachukua mnyama anaondoka, anasikia anaitwa tena, Ali, nisubiri, nimebadili maamuzi yangu ya mwanzo kwa sababu nimeona bora nipande huyu mnyama nitafika haraka, lakini kwa sababu nilishakupa nikamnunua kutoka kwako kwa dinari 600. Yule bwana akaingia mfukoni akampa Ali dinari 600. Ali akachukua dinari 600 akaenda kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad kumwelezea. Alipomwelezea Mtume akamwambia, Mungu kateremsha aya anasema, wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura. Leo Waislamu mtatoa sadaka kwa alamin. Wapo katika sisi hatuna kazi, tupe kazi njema. Wapo katika sisi tunahangaika na maisha, tupe maisha mazuri. Wengine katika sisi kila tunapoenda kuomba kazi hatufanikiwi. Rabbi, fungua milango ya kazi tuweze kuifanya kazi katika dini yako. Tunakwambia Mungu, ukiwa utatupa na sisi tutatoa sana katika dini yako. Dua hii ya Rabbi tunakuomba ndani ya siku 7 umeshatupa majawabu. Hakuna anaweza kujibu isipokuwa wewe. Hakuna yoyote mwenye kufanya mambo tunayoyataka isipokuwa wewe. Ya Rahmani ya Rahimi, mikono tumenyanyua. Ya Rahmani ya Rahimi, tunayoyataka wewe wayajua. Ya Rahmani ya Rahimi, aliyetufaa kiama na dunia. Ilahi ya Maulana subhana al-azim bilkhalqi al-arwahi ya Rabbillahi, twaomba kwako Ilahi utupe nguvu na kheri, iendelee yetu hali na sisi tuwe basiri, twataraji tufahamu, tuendelee kwa vizuri, tuzidi hima na hamu ya Ghafuri ya Ghafuri, utujibu kwa haraka Maulana Alqadiri, yote tunayoyataka yanaswiri yanaswiri, yote tunayoyataka yanaswiri yanaswiri. Inshallah, sasa tutulie kimya.